Habari za mchana, mambo zenu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana ndugu wanahabari kwa kuweza kuitikia wito. Niseme asante sana labda. Okay? So lengo na madhumuni ya kuwepo hapa ni kampeni yetu hii ama kampeni yangu ya bili za maua ambayo nataka kuianzisha. So nilikuwa nataka nizindue rasmi, so nikaona sio mbaya nikiweza kuwaita nyie ili tuweze kufanya uzinduzi huu. And labda bili za maua ni nini? Of course ni campaign ambayo itakuwepo ndani ya mwezi mmoja ama na zaidi, inategemea jinsi tunavyokuwa tunaenda na nini. Of course nimeona sio mbaya nikiwa na connect na mashabiki zangu moja kwa moja, nikijaribu kurudisha kwao kwa sababu wamekuwa wapenzi wa muziki wangu kwa muda mrefu sasa, na wamekuwa ni watu ambao wanapenda kunisikiliza, kuenjoy muziki wangu na kuwepo karibu na mimi kwa shida na raha. So nikajua kuna vitu ambavyo kuna watu wengine wanakuwa wanaweza hawawezi kuvifikia ama wanakuwa wanapitia. So sio mbaya na mimi nikajaribu kurudisha kwao. So tutakuwa tunadili na bili nyingi, mambo ni mengi, of course maisha yanakuwa yana changamoto. So sio mbaya na mimi nikaamua kurudisha kama hivyo. Bili ambazo tutakuwa tunalipia ni bili za maji, bili za umeme au luku, vingamuzi, bima na social, I mean, na services za boda boda, of course bima za afya za watoto and house rent ama renti za nyumba, tuseme labda kodi za nyumba, of course marejesho ya vikoba, gesi, vocha ama airtime, kifurushi cha chuo kwa ajili ya wanafunzi na vitu vingi, na bili ni nyingi, mambo ni mengi. Tutakuwa pamoja, sitaweza kuwagusa kila mmoja, lakini na hope nitaweza kurudisha kwenu nyinyi mashabiki zangu. Of course shida tunazo, kila mtu anazo, lakini hakuna vibaya, sio mbaya kwamba tukiwa tunajaribu yani kusaidiana hapa na pale. So yeah, bili za maua, let me present it to you guys. Yeah. Labda kama kuna chochote kabla sijaendelea. Of course, yeah. So pia bili za maua inataka labda niseme pia itapitia vitu vingi, na bili ambazo naweza kulipia hapa leo ni mojawapo ni ya baba yangu ama godfather. Of course ni mtu ambaye ameweza kunisaidia sana. Yaani siwezi nikarudisha chochote ambacho amewahi kunisaidia mimi hata nusu. Lakini nikaona sio mbaya hata leo niweze kugusa sehemu yake kule Muheza kwa watu wake, ambapo watu wake yeye ni watu wangu. So nikaamua nianze nao. So nitaweza kulipa bili za bima ya afya kwa watoto 100 wa Muheza. Okay, so ndo kama hivyo tumeanza kulipia kidogo kidogo, ndo kama hivyo naona bili za watoto, bima za afya za watoto 100 ambao watakuwepo wanapatikana Muheza, of course kijiji cha baba yangu ama my godfather Mwana FA ama almaruf kama Mwana FA of course ama Hamisi Mwinyijuma. And bili zitakuwepo nyingi na watu ni wengi, na nitajitahidi kugusa kila ninayekutana naye, lakini sitaweza kugusa kila mtu. And I hope kwamba mtapokea chochote ambacho nimeamua, I mean tumewaza kushare na nyinyi mashabiki zangu.
Nataka kujua utaratibu wa hizi bili, watakuwa wanalipiwa vipi? Kuna namna ya kuweza mtu kufanya ili aweze kulipiwa bili yake?
Yes, utaratibu utakuwepo. Baada ya hapa uzinduzi, kuna jinsi nitakavyokuwa na share na nyie. Watu tu wakae karibu na peji zangu za Instagram. Kuna maelekezo yote ambayo mtu unaweza ukayapata pale.